Ya leo tumepokea ile announcement kwa gazeti County Assembly ya Nakuru make advertisement ya kusema sasa, kulingana na ile maswali tuliuliza jana katika bunge ya Nakuru, wameweka kusema wameita watu wote ambao wako na maoni kuhusu BBI waandikie clerk wa assembly by 17th, na pia wakasema kutakuwa na public hearing, watu wote wameitwa Nakuru County wakuje kwa bunge, wakae kwa hall watoe maoni. Mimi nataka kusema hivi, ni hatukatai mambo ya kuita raia, lakini hatuwezi ita raia. Nakuru kuna wapiga kura 950,000 karibu na 50. Hatuwezi kuwaita wakuja waingie kwa hall ya watu 200. Na kwa hivyo nimeambia spika asubuhi ya kwamba sisi tunataka Wanjiku apelekewe mahali yako, si hatutaki Wanjiku akuje hapa. Kuna kitu inaitwa devolution. Lazima tutoe mambo Nakuru tupeleke mashinani, ward 55. Na kwa hivyo my proposal is this, wacha hiyo tuweke siku moja, siku moja ambayo kwa kila ward simultaneously kutakuwa na wale wa BBI promoters wakuje, wananchi waambiwe, watu wote wa area hii wakutane mahali fulani kwa market, waletewe BBI copies kila mtu ya Kiswahili ama Kiingereza, kukuwe na mtu wa kuwafundisha, waulize maswali. Ukifika jioni, sisi tutakuwa pale kama wawakilishi tuwaulize mumeona aje. Hiyo ndio mambo ambayo tunafaa tufanye. Hii maneno ya kusema kwanza tudeal na waheshimiwa tukiacha Wanjiku haitafanya kazi. Na mimi nasema tena ya kwamba at least hata kama County Assembly haitafanya mikutano 55 wards, tufanye na sub county. Molo, Njoro, Naivasha, Subukia, Kuresoi, wapi, kukuwe na siku moja, hata inaweza kuwa one day. Tufanye hiyo maneno. Na nataka kuinsist ya kwamba hii kitu haitafanya kazi tukisema Wanjiku tutamkujia baadaye siku ya referendum. Wanjiku lazima tutembee naye kuanzia hii. Mimi ninataka kufika mahali ambapo sitaulizwa maswali na watu ya Kabazi. Wacha wakuje wafundishwe, waambiwe, waniambie wako sawa. Mimi sina shida na hakuna mtu ako na shida na BBI, lakini hii maneno ya kukaa ni kama wanaambiwa nyinyi kaeni tu hivyo, itapita tu, msipende msipende, ama si lazima ukuwe na copy, wewe ni mzuri. Hapana. Wacha tuheshimu Wanjiku. Na always kuna hii shida inakuwa na Wakenya na viongozi. Unaona, hapana, huyo nitamshughulikia, hana maneno. Wacha tu involve Wanjiku from the word go.